Moja ya kitu kikubwa ambacho kila mtu anataka kukifanya kwenye maisha ni kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa upande wa msanii Chino Kidd, kwake hatua zinazidi kuwa kubwa kila inapoitwa leo. Mafanikio yanazidi kuonekana kila siku kwa sababu ya muziki wake anaofanya. Umekuwa ni muziki ambao unapendwa na watu wengi sana. Sasa huu mwaka Chino Kidd kwake umekuwa ni mwaka wa neema sana, kwa sababu matukio ni mengi ambayo anafanya, shows ni nyingi ambazo anazipiga kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Anasema shows zimekuwa ni nyingi, yani inafika kipindi halali, yani anapiga Jumatatu huku Jumanne kule, yani wiki nzima inakuwa ni ya heka heka. Sasa kutokana na jitihada ambazo anazionyesha, basi matunda pia yanazidi kuwa ni mengi kwa sababu ya kazi anazozifanya kuwa ni nyingi. Sasa kupitia Instagram yeye ameshare na sisi hizi habari njema ambazo yeye amenunua V8 ambayo ina thamani ya milioni 250. Ni gharama kubwa sana hii gari, kwa sababu ukiangalia hizi ni gari ambazo waheshimiwa wengi ndio wanazitumia. Sasa Chino Kidd yeye amenunua V8 kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba maendeleo yamekuwa ni makubwa sana kwa msanii Chino Kidd, ama baraka zinazidi kumiminika kwa msanii Chino Kidd. Lakini pia tunafahamu hivi kati alihamia kwenye mjengo wake ambao ni ghorofa. Huo mjengo una vyumba ndani 6. Ni mjengo fulani hivi, unajua mjengo ni vyumba 6 ndani, umekaa mjengo fulani hivi unakuwa ni wa maana. Kwa hiyo alipokuwa anakaa awali ameshifti, saizi yuko kwenye mjengo mwingine ambao ni ghorofa ndani na vyumba 6. Ni maendeleo makubwa sana, kwa sababu ukiona pia hata kununua V8 hiyo ni maendeleo ambayo ni kila mtu anayatamani kuyafanya kwenye maisha ya kawaida na hata maisha ya kimuziki. Sasa unamwambia nini Chino Kidd juu ya mafanikio alionayo? Basi upande wa comment hapo najua utakuwa na chochote kile unaweza kudrop chini kwenye upande wa comment, ukiachana na mambo ya beef na vitu kama hivi, sio kuongeleana na Marioo, japokuwa Marioo bado hajajibu rasmi, hatujapata kujua upande wa Marioo. Kwa hiyo tutashindwa kujaji vizuri kwa sababu hatujasikia pande zote mbili, tumesikia upande mmoja tu wa Chino Kidd, lakini baadaye huenda pengine tutapata bahati ya kusikia kile ambacho Marioo atataka kuongea kuhusiana na Chino Kidd. Usisahau kudrop comment kwenye upande wa comment. Hii ni EMP Digital. Asante, tukutane wakati ujao.